Tunafunga safari kuelekea eneo la Kabartonjo, kaunti ya Baringo. Kwa muda wa saa 2 tunawasili katika mji huu, mji ambao huzongwa na huzuni nyakati za mchana. Mama huyu anasalia na kibarua kigumu, huku maombi yake ya kutaka fumbo la watoto wake kufumbuliwa, fumbo la kupoteza uwezo wa kuona wakati wa mchana na kuona wakati wa usiku, watoto ambao hawaelewi chanzo cha masaibu haya.
Walizaliwa wakiwa sawa, kupiga mwezi 5 macho yao ikaanza kufanya hivi, mwezi 6, 7 bado wanakaa namna hiyo, mwaka mmoja wakaanza kaa hivi tu, sasa kama saa hii mnaona.
Na sasa nalazimika kuwa nao sako kwa bako wakati wa mchana.
Na watali wao shule, alafu wao wapate cooperation na watoto kuliko kukaa nyumbani. Wataendelea namna gani na maisha ya shule, activities, watali alafu wao social na watoto. Kwa sababu mimi nikikaa na hao nyumbani, wakiona hata mtoto anaisalia kwa sababu hawajui. Sasa mimi nikampeleka shule.
Iko kiatu changu kwa wingi.
Mwalimu akafundisha, akaniambia hawaoni chochote.
Na hata wakati ule wanakosa kwenda shule,
Andika.
Mama Dennis hujipurukusha kwa kuwapa vitabu, ila tu anahisi machungu kutokana na hali hii ya wanawe.
Nisikia chungu, nisikia chungu kabisa. Wananionea huruma.
Hali ambayo ilimchukua muda kuikubali.
Niliwapeleka wakaniambia nunulia miwani. Nikamnunulia huyu ya 900 kwa sababu huyu amekuwa mkubwa, nikasema alafu aone kwa shule. Wakapimiwa Nakuru, lakini alitumia hiyo aone kabisa.
Asichoki kutegua kitendawili cha hali ya watoto wake.
Madaktari hawa wameniambia, nilipeleka mimi nilienda ya wao wenye wako Marigat. Wakaangalia wakasema hakuna kitu. Mwingine wa lugha yetu akaniambia peleka watoto yako nyumbani, watoto wako sawa, ni vitu ya nyumbani. Wanasema hii ni vitu ya wasia wa zamani. So waliniambia uliingia kwa boma ingine ile uli.
Ni watoto wasiojua kinachoendelea, wasione marafiki au jamaa zao wakati wa mchana. Linalosalia ni kufuata sauti tu zinapotoka, huku akijaribu kuona lakini wapi. Na hapa tunasubiri giza kutanda ili kujua ukweli wa mambo. Na saa 1 jioni inapogonga, Dennis na dadake ndiye mchana kwao.
Dennis utiacharte. Alisema, unasikia? Alisema hii mwangaza inawakishwa wapi?
Wakichukua muda kutizama kile walichokuwa hawakioni, na moja kwa moja anamtembelea rafiki yake wa kipekee. Wakimaliza hapo, wanatenga muda na dada yao, wasijue kwamba ni wakati wa kulala, kwani hawawezi kutofautisha mchana na usiku. Na kunapopambauka, kibarua kinaanza tena kwa Mama Dennis, kwani uwezo wa kuona hupotea.
Kama ingebadilishwa jioni kuwa mchana, singekuwa sawa. Kama inaweza badilishwa hivi, ningeambia Mungu asante. Hata sasa naambia asante kwa sababu wako na miguu yao, wako na masikio, wako na kila kitu, isipokuwa hawaoni tu.
Ndio masaibu ya Mama Dennis kutoka eneo hili la Kabartonjo, huku akiwa na matumaini kwamba kadri siku zinavyosonga ndivyo atakavyoweza kutegua kitendawili cha wanawe, huku matumaini yake yakiwa kwa Muumba mbingu na ardhi.
Lulu Hassan, makala ya Mkengeuko wa Maisha, Citizen Nipashe.